Mimi ninasema hivi, nimekuwa kwa siasa kwa muda na ile kitu ninajua, hamna kitu ingine wanatafutia Maina Njenga.
Rudi nyuma wewe.
Maina Njenga wanamuuliza kwa sababu yuko opposition na kwa sababu anasapoti baba na akiamua kusimama na baba, uchungu inakujia wapi? Kwa sababu ya kuitwa ni kingpin wa Mount Kenya, wanaumwa kwa nini? Rigathi Gachagua si akanyage polepole. Akanyage tu polepole kwa sababu mtu huchaguliwa na watu kama venye yeye alichaguliwa akakuwa deputy president. Na kuchaguliwa deputy president hajaambiwa tufunge mdomo ama afunge Maina Njenga mdomo. Kwa hivyo Maina Njenga kuongea ati mpaka mfunge mpaka choo, hataki hata aende choo, akisikia anaenda mahali ako pale mbele. Hiyo tutakatana nayo kabisa. Tumwambie Kenya ni yetu sisi wote, pia yeye. Sisi pia ni Wakenya kama yeye. Asione kwa sababu ako kwa serikali ikuwa yeye ndio mwisho, yeye ndiye kusema ndiye atakuwa akisema wakati unavaa kwenda mahali fulani na mahali hufai kwenda. Kwa hivyo tunamuomba tu kama hata bado ako kwa serikali, hata kama yeye ni deputy president, atupe nafuu, ape Maina nafuu, apumue pia, kwa sababu pia yeye ni Mkenya. Na Maina Njenga huwa haibi kitu ya mtu. Kutuita sisi turudi pamoja, si kusema ati kwamba yeye sijui ati anatumia hizo vitu, nasikia wakisema hizo tunawazionaga wakiwa wamebeba. Lakini ajue Maina Njenga ametoa watu mbali, kwa sababu kaa sisi tujui tungekuwa wapi, hatujui kama tungekuwa waizi saa hizi, hatujui kama tungekuwa tumekufa saa hii, lakini kwa sababu yake na ile maongeo huwa anatukalisha chini, anatuambia, ndio maana tuko mpaka wa leo. So Rigathi akanyage polepole. Acha.